Hey, mbombo ngafu. Maji tumewacheleweshea leo, na leo ni siku ya chanjo. Tunawapa chanjo ya pili ambayo ni Gombolo. Cheki cheki mbio hizi. Tumewacheleweshea sana, yani haijawahi tokea. Leo imekuwa too much. Na hii ni kutokana na hekaheka za kuvuna mpunga. Hekaheka ni nyingi, mara kubebelea, mara kuanika, mara hivi. Basi we tumeshikana. Wapunguze, wanatosha, waache hao waje hapa. We tumeshikana sana jamani. Leo tunawapa chanjo ya pili ambayo ni Gombolo. Kumbuke tu ya kwanza ilikuwa ni Newcastle, lakini kwa kuzungumza hivi nilikosea, nilisema ni ndui, lakini sio ndui, ilikuwa ni Newcastle. Then leo tunawapa chanjo ya pili ambayo ni Gombolo, na hii ndio itakuwa chanjo yetu ya mwisho kwa hawa broiler. Baada ya hapo tutakuwa tunawapa tu maji ya vitamin. Kukiwa kuna shida basi tutawapa antibiotic. So kumbuka tu leo ni chanjo ya pili ambayo ni Gombolo. Hayo maji huwapelekea wale tuliowatoa jana humu wakanywe na wenyewe. So ndugu zanguni, nimekuja tu kuwaambia leo tunawapa chanjo ya pili ambayo ni Gombolo. Then na hiki chakula unakiona tuliwapa asubuhi, mpaka sasa bado kuna vipunje punje. Naamini mpaka saa 10 itakuwa kimeisha, kwa sababu walikuwa wanakiwa kuweza kuendelea kula. Sasa kwa sababu wameshapata maji, naamini maji haya yataenda masaa 2 na hiki chakula pia kitaisha. Mimi nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Naelewa? Fanya kusubscribe basi. Gusa hiyo button nyekundu. Alafu kisha gusa hiyo button nyekundu, gusa kengele itakayojitokeza hapo. Then kwa kufanya hivyo utakuwa umeipersonalize. Kila tunaposhoot video zetu na kuupload, na wewe zitakuwa zinakufikia. Mimi nahitaji support yako. Mimi nakufundisha na kutia moyo na kuhamasisha. Wewe unisaidie tu kwa kunisupporti, kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike, comment hapo down. Niulize maswali. Tunafanya hivyo. Hawa ni broiler. Kwa broiler tu mimi ndo nawapa chanjo mbili. Lakini kimsingi wanatakiwa wapate chanjo 4. Newcastle, Gombolo, Newcastle, Gombolo mara mbili mbili, namaanisha kila baada ya siku 7, kila baada ya siku 7. Kwa hiyo siku ya 7 Newcastle, siku ya 14 Gombolo, siku ya 21 Newcastle, siku ya 28 Gombolo. Baada ya hapo sasa kwa hawa unakuwa umemaliza, unawaingiza sokoni. Mimi kwa sababu ni mzoefu, sasa ninawapa tu chanjo mbili kwa sababu nimeona haina madhara. Lakini kwa sasa tukishamaliza Newcastle ya kwanza, tunakuja Gombolo. Newcastle tena Gombolo. Baada ya hapo tunatakiwa tuwapatie chanjo ya ndui wale Sasso na Kuroiler. Lakini kwa hawa tunaishia tu na Newcastle na Gombolo. Sawa wapenzi wangu, mnanielewa vizuri? Ya, kwa hiyo kama mnavyowaona wanasonga mbele, wanakuwa, wanaondoka mdogo mdogo. Unaona na manyoya yanaota kwa kasi. Ya, tumewahamisha kule kama ambavyo nilisema, tumewaleta kwenye keji kubwa zaidi. Sasa hii pumba unaiona ya njano, mpaka hii pumba ikabadilike kuwa nyeusi, ndiposa tutawabadilisha tena, tutawapeleka saidi ile pale, wakati huku tukitoa mbolea yetu. Na hii mbolea tukitoa sasa, kwa sababu mvua zimesimama, nimechimba shimo kubwa sana pale. Nimeweka mbolea ya mbuzi, nimeweka mbolea ya ng'ombe na ya kuku, nikichanganya na hizi pumba pumba hizi nimeweka pale, alafu nataka nifukie kwa muda fulani. Nikishaifukia baada ya wiki au wiki mbili tatu hivi, nikifukua itakuwa imeoza. Ikishaoza najaza kwenye mifuko ile ya simenti. Nataka nipande viazi, nipande mboga mboga, viazi vitamu, viazi mviringo, tunaita viazi Ulaya. Tunapanda mle kwenye mafuko yale. Then baadaye tunakuja kuvuna Irish potato. Kwa hiyo ndio programu ambayo sasa ninaiandaa kwa siku za mbele.
Mimi napenda sana kupanda panda na kulimalima kwa sababu sio mpenzi sana wa kwenda sokoni. Nikikwambia nina miaka zaidi ya 3 sijaingia mimi sokoni, huwezi amini. Yaani huwaga siendiendi sana sokoni. Nikienda labda na sababu maalum, mahitaji ya watoto, hata hizi nafaka za nani? Za lishe ni baba nilimuomba akanisaidie kuchukua. Mimi huwa siendiendi sana huko kwa sababu niko busy sana hapa mahali. Ninashughulika mambo mengi sana, mara kuku, mara mboga mboga, mara maua, mara shamba shamba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali basi unakuta vitu vingi nashawishika kuvilima tu hapa hapa. Na hili nisipate nini? Nisipate ile stress ya kwenda kununua mamboga mboga huko ambayo hayana usalama sana kiafya. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Leo zetu ilikuwa ni chanjo ya Newcastle. Watakunywa hii chanjo kwa masaa mawili. Kwa masaa mawili. So baada ya masaa mawili tutatoa. Kama itabaki tutaenda kumwaga kwenye shimo la choo, tutaosha vyombo na sabuni vizuri, then tutawapa maji ya kawaida plain bila chochote. Kesho pia tutawapa maji bila chochote au ya vitamin, tutaamua sisi. Yeah. Lakini ni vitamini tu ndo itaendelea, na tutaendelea na vitamini yetu ya Amitoto. Kumbuka tulivyopokea tulianza na News Chick. Sasa tutaendelea na Amitoto kwa sababu tushaiandaa ili kwamba waendelee kuwa na afya yao. Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. And this is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Karibuni sana. Mjisikie mpo nyumbani. Tunawapenda sana. Karibuni the land of Swahili. Karibuni the land of Swahili. Yes. Land of Swahili. Swahili motherland. Karibuni Swahili motherland. Tunawapenda sana, tunawajali sana, tunapenda wageni, tunawakaribisha sana. Usisahau subscribe, kushare, kucomment, kulike. Ninakuomba tu unapoangalia video zangu ukakutana na tangazo langu, na kuomba usiskip. Liache liishe, alafu uendelea kuenjoy video yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umenisapoti na mimi nakupenda sana. Ndio maana nakuletea elimu hii kila mara, kila wakati, na fursa nyinginezo ambazo zinaweza zikakusaidia wewe mama, wewe kaka, wewe dada pale nyumbani ulipo, ili kupata huduma ndogo ndogo za msingi, kupunguza stress nyingine za kutoka hapa kupanda madaladala kwenda sokoni, kwenda wapi, kwenda wapi. Mimi nawapenda sana. Ombi langu tu, nahitaji support yenu, na hapa tulipofika bado ninawashukuru sana. Bila nyinyi tusingefika hapo. Mungu awatunze. We are loading to 4,000. Tunatarajia kufikia 4,000 views, subscribers 4,000. Tuko 3,000 sasa na 200 kama hivi na 300. Tunatarajia kuigusa 4,000. Then twende 5,000. Tukue, tukue jamani. Tukue. Mimi nawaomba tu, I'm humbled. Nipo chini ya miguu yenu, Waswahili tunasema nipo chini ya miguu yako na kuomba tu ni support kwa kusubscribe channel yetu ili iweze kukua. Twende tufike 4,000, twende tufike 5,000, tufike 10,000, tuendelee. Mungu nawapenda sana na Mungu awabariki sana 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 sana. Love you all.